Naam, kisha tunaendelea na sura nyingine, Suratu Takathur Makiya wa adadu ayatiha 8 ayat. Suratu Takathur hii imeshuka Maka, ni sura ambayo imeteremka Maka na idadi ya aya zake ni aya 8. Maudhui ya sura hii ina maonyo ndani yake na kuwatanabahisha wanadamu kwamba wameghafilika na kiyama, wameghafilika na kiyama, wameghafilika na mauti, kwamba yani wamejisahau kama wao watakufa. Kwa hivyo wakawa wanashughulikia dunia yao zaidi, na kadhalika kuwatanabahisha kwamba neema za Allah ambazo amewaruzuku iko siku atawauliza. Anasema alhaakumut takathur, mmeshughulishwa sana na kukusanya wingi wa mali. Kwa maana wanadamu tumeshughulika sana na kutafuta mali kwa wingi, hatta zurtumul maqabir, mpaka mmeingia makaburini. Hii kuzuru makaburi au mpaka mmezuru makaburi, maana yake ni kwamba mpaka mmezikwa, mmeingia makaburini, mpaka mtu anakufa bado alikuwa anatafuta mali tu, anahangaika. Na hii ndio ilivyo kawaida ya mwanadamu, anatafuta anatafuta, akipata anataka kuongezea, akipata anataka kuongezea, akitaka anapata kuongezea, hakadha. Hujakatazwa kufanya hivyo, lakini isiwe jambo hili la kusaka mali likakusahaulisha kushughulikia akhira yako. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako duniani. Shughulikia akhira yako sana, lakini usisahau fungu lako hapa duniani. Kwa hivyo alhaakumut takathur, kumewashughulisha sana kutafuta wingi wa mali, hatta zurtumul maqabir, mpaka mmeingia makaburini, hamjatosheka. Kalla, sivyo hivyo, saufa taalamuna, mtakuja kujua. Thumma kalla saufa taalamuna, kisha sivyo hivyo, saufa taalamuna, mtakuja kujua ubaya wa kuhangaikia sana dunia na kusahau akhira, mtakuja kujua. Kalla lau taalamuna ilma alyaqin, sivyo hivyo, lau mngejua elimu ya yaqini, yani mkajua hali ilivyo kwa uhalisia wake, basi msingelifanya kama mnavyofanya. La taraunna aljahim, mtakuja kuuona moto au mtauona moto. Kwa taukidi mbili ziko hapo, la taraunna aljahim, mtauona moto, na si kuuona kwa kuutizama, huko mtaingia motoni kwa sababu ya kusahau akhera, ukashughulikia dunia tu basi. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha mtauona kwa jicho la yaqini. Kwa maana kama ulikuwa na wasiwasi kwamba huu moto upo kweli, upo kweli moto, utauona kweli moto huu hapa kwa yakini kabisa. Natakiwa tujue hivyo kwamba moto upo na watu wataingia motoni siku ya Kiyama. Allah tuepushe na moto huo. Thumma latusalunna yaumaidhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa lazima siku hiyo kuhusu neema ambazo Allah amewaneemesha. Na neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu ni nyingi mno, kiasi kwamba anatuambia ndani ya Qur'ani kwamba anasemaje? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, Kama mtahesabu neema za Allah ambazo amekuneemesheni, basi hamwezi mkazimaliza kwa kuzihesabu. Ni nyingi mno neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tutanabahi na tuwe makini na tushughulikie nyumba ya kudumu kuliko yani zaidi sana sana kuliko tunaposhughulikia nyumba hii ambayo ya kumalizika. Yaqulu ta'ala alhaakum takathur, mshereheshaji wetu anatuambia hatta zurtumul maqabir, yani ashghalakum hubba dunya, imekushughulisheni kupenda dunia, wa naimiha, na neema zake, wa zahratiha, na maua yake ya dunia, mapambo yale ya dunia, an talabil akhirah, kunako kutafuta akhira, wa ibtighaiha, na kuitaka akhira. Jambo hilo limewashughulisha sana. Watamada bikum dhalika, na limeendelea jambo hilo na nyinyi, istamara tamada, limeendelea kwenu jambo hilo, hatta jaakumul mautu, mpaka yamekujieni mauti, wazurtumul makabira, mkatembelea makaburi, wa sirtum min ahliha, na mkawa ni katika watu wa makaburini. Mmeshughulishwa sana, mkaendelea hivyo hivyo mkishughulishwa tu mpaka mmefika makaburini. Wa an Abdillahi ibn Shakhir qala, kutoka kwa Abdullah ibn Shakhir asema intahaitu ila rasulillah, nilifika kwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yaqulu, naye akisema alhaakumut takathur, kumewashughulisha sana kupenda dunia na kujikusanyia mali. Yaqulu ibnu Adam, anasema mwanadamu, mali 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 yangu mali yangu. Mwanadamu anasema ha? Mali yangu bwana, mali yangu, mali yangu. Wa hal laka min malik, hivi wewe unayo mali? Illa ma akalta, isipokuwa kile ulichokula, fa afnaita, ukakimaliza, hicho ndo chako. Kile ambacho umekula ukakimaliza ndio mali yako. Au labista fa ablaita, au kile ulichovaa ukakiozesha, kwa maana umevaa nguo mpaka ikachakaa ikaisha ukaitupa, hiyo ndio yako. Au tasaddaqta fa amdaita, au ukatoa sadaka ikawa umeipitisha, yani ile sadaka ambayo umeitoa ikawa imepita na mali hiyo umeitoa kule kwenye sadaka, hiyo ndiyo mali yako. Ama iliyobaki si yako. Utakuwa umemiliki, unamiliki tu mali yangu mali yangu, lakini cha kwako ni kile utakachokula kwenye hiyo mali. Wewe kusanya hata iwe mabilioni kwa mabilioni, lakini cha kwako ni kile utakachokula na kile utakachovaa basi. Na utakufa, kilichobaki utawaachia wengine ambao nao watafanyia hayo ambayo watakayoyafanyia vile vile. Na hizi ni tambihi za tunatanabahishwa ili tuweze kujua kwamba hapa duniani ni mahala pa kupita. Wa qawluhu kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun, hadha wa'idun ba'da wa'id. Hii ni wa'id, na wa'id manake ni kemeo baada ya kemeo, onyo baada ya onyo. Kalla sawfa ta'lamuna, komeni au sivyo hivyo hivi punde mtajua. Hii ya kwanza mshereheshaji yote anasema anakusudia makafiri ndio wanaambiwa. Thumma kalla sawfa ta'lamun, kisha sivyo hivyo mtakuja kujua, hivi punde mtajua. Ayyuhal mu'minuna. Qawluhu kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, ay law alimtum haqqa al-ilma, lau mngelijua ukweli wa kujua, lama alhaakum takathur, basi kusingelikushughulisheni kukusanya wingi wa mali, an talabi dari al-akhirah, kuliko kutafuta nyumba ya akhira, hatta sirtum ila al-maqabir, mpaka mkafikia makaburini, bali mngelishughulikia akhira yenu Kama mnavyoshughulikia dunia yenu. Thumma qala Allahu ta'ala latarawunna aljahim thumma latarawunnaha ayna alyaqin hadha tafsirun lilwa'idi almutaqaddim. Hii ndio tafsiri ya yale maonyo yaliyotangulia kule. Wa huwa tawaadahum biruyati nnari wa ahliha, naye amewaonya, amewapa onyo kali kwamba watauona moto na watu wa motoni. Wa qawluhu thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, ay thumma latusalunna yawmaidhin an shukri ma an'ama Allahu bihi alaykum min as-sihhati wal amni war rizq, kisha mtaulizwa siku hiyo ya Kiyama kuhusu kushukuru zile neema ambazo alizokuneemesheni Allah jalla waala, ambazo ni siha, afya, amani, riziki mliokuwa nayo na mengineyo ambayo mkiyalinganisha na neema za Allah subhanahu wa ta'ala, basi takuwa ni wenye kumshukuru na kufanya na kumwabudu au zile neema ambazo mlikabiliana, yani kwamba mlikabiliana vipi katika kushukuru na kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi neema zake, hizi neema ambazo alizokupeni mlikabiliana nazo vipi katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu? Mtaulizwa jinsi gani mlikabiliana, yani mlizipokea hizi neema na mkafanya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhimu kwamba neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizoturuzuku atatuuliza siku ya Kiyama kwamba neema hizi ulizitumiaje? Je, ulimshukuru vipi Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi neema ambazo alizokupa? Hizi ni tarjama tu kwa ufupi, kwa sababu tumeambiwa kwamba tusisome hizi sura na tafsiri yake kwa ufupi. Kwa hivyo tunaenda sura imeisha, tunaingia sura nyingine, tunaingia sura nyingine mpaka tufike Suratun Nas, kisha tuanze sasa darsa ya pili katika kitabu hiki. Hii darsa ya kwanza bado.